Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza katika nyanja za kitaifa na kimataifa, kwa maana ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Katika ulimwengu wa burudani ndiyo sehemu ambayo utawala mzima wa Hatua TV umekaa kwa kutulia kabisa. Jana bwana, moja kati ya ishu ambayo imekuja kwa mapokeo ya furaha na imekuwa ni moja kati ya vitu vinavyosubiriwa kwa hamu sana na watu wapenda burudani, lakini wale wanaoifuatilia Bongo Flava kwa ukaribu zaidi, ni video mbili ambazo Harmonize aliahidi kuziachia siku ya leo. Imekuwa ni moja kati ya subira kubwa kwa Konde Music Worldwide, maana ya Konde Gang FC, ambao wao wanaamini kupitia videos hizo basi wanaweza kaufungua mwaka kwa ubora na upekee wa hali ya juu sana. Lakini trust me, mpya imeibuka tena asubuhi ya leo mara baada ya picha za mtu anayesadikika kuwa ni mpenzi mpya wa Harmonize zikitembea kwa kasi sana. Maswali ni mengi, watu wengi wanajiuliza, je, tayari Harmonize ameshakuwa kwenye penzi jipya? Na hii imeanza tangu kipindi ambacho alikuwa anaandaa maandalizi ya show yake, lakini hata siku ya show yake ambayo ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka jana, alitangaza rasmi kwamba anashangaa ni kwa nini watoto wengi wa kike saizi wanampenda kupita kawaida. Anashindwa kuelewa, je, ni kwamba ameshakuwa handsome ama anazidi kupata pesa? Ni kitu ambacho anasema kinamchanganya. Lakini siku chache zijazo ama siku chache mbeleni akatangaza wazi kwamba kuna mtoto wa kike ambaye anaenda kuwa tajiri. Alisema ana mpango wa kumtajirisha zaidi mwanamke kabla ya kumuoa ili wakiwa kwenye ndoa wawe na level sawa. Hakuishia hapo, alishare pia kwamba ameagiza Range mpya kwa ajili ya mpenzi wake huyo ambaye bei pale akawa ameificha, lakini tayari alishaagiza Range Rover mpya kwa ajili ya mwanadada huyo ambaye wengi hatumfahamu. Lakini siku ya leo ametujulisha rasmi bwana, mara baada ya kuposti picha akiwa beach na Feza Kessy. Wengi tunamfahamu Feza Kessy kitambo kwenye mziki, lakini pia kama video vixen kwenye filamu mara chache, hivyo ni mtu ambaye anajulikana vizuri. So tunafahamu kama Feza Kessy ni artist kwa Tanzania na amekuwa nje mara kibao, pia ameendelea kujifungia ndani akiwa hapa hapa Bongo na stuff kama hizo. So Harmonize ameshare naye akiwa beach picha tofauti tofauti, na kwa akiandika no matter what, afu akaweka akamtag Feza Kessy na vi emoji vya love ama vya kopa vikionyesha dhahiri kwamba ni mapenzi yanaanza. Waliohanikiza zaidi sasa ni Konde Gang FC na Konde Gang Managers, lakini pia na Konde Music Worldwide ambao wamepost hizo picha, huku wengine wakisema sisi tuseme nini, anapopenda Harmonize na sisi tunaenda humo humo, ikimaanisha kwamba tayari wanaunga mkono penzi hili jipya mjini na wako tayari kukubaliana nalo no matter what is happening, lakini wao bado wataendelea kuenda pamoja na Harmonize ya Makonde Boy jeshi mwenyewe. Ni story ambazo kidogo imeshtua watu wengi, huku pia kukiwa na maoni tofauti tofauti. Wapo ambao wanaamini kwamba Feza Kessy ametumika kwenye moja ya videos ambazo zitaachiwa hivi karibuni, kwa sababu kwenye Insta story ya Harmonize amemweka Feza Kessy pia akimpaka rangi kucha. Ni video ambayo inaonyesha kabisa wamekaa ndani. Awali alianza kujirekodi sura, then baadaye akaigeuza kamera kuonyesha anachokifanya Harmonize kwenye miguu yake. Alikuwa anampaka paka rangi kucha za miguu na kung'arisha kucha hizo. Lakini background song ambayo ilikuwa inapiga kwenye hiyo video ni moja ya nyimbo ambazo Harmonize amezitoa kwenye album yake ya Made for Us, huku akiwa ameshaweka alert ama ameshawatahadharisha shabiki zake kwamba tayari kuna ngoma mpya mbili ambazo zitaachiwa video zake mapema hii leo. So watu wengine wana connect dots kwamba hicho inawezekana ni kipande kimojawapo ambacho either alifanya hivyo akiwa location au ni sehemu ya kipande cha video ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Maswali ni mengi, mwenye majibu halisi ni Harmonize. Lakini tukibakia hapo, wapo wanaosema Harmonize amekuwa healed faster sana tofauti na ilivyokuwa zamani. Tumeona ama Tumeshuhudia akiachana na Kajala hivi karibuni, lakini imekuwa ni ghafla sana kumtangaza mpenzi mpya. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kwa Harmonize ni kigumu, lakini tunaona inawezekana kwa sababu mara chache tu mara baada ya kuachana na Sala tulimuona Kajala akawa announced faster sana, ila baada ya kumpoteza Brianna ama baada ya kuachana na Kajala kidogo ndo ilionekana Harmonize amepitia wakati mgumu, nadhani kutokana na historia ya namna ambavyo wameachana na story ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii zilisababisha Harmonize kuchelewa sana kupona katika kidonda cha Kajala. Lakini safari hii watu wanasema huyu anaweza kawa ni mrithi wa Kajala kabisa. Kwa mfano nimeona wafuasi wengi ambao wanaendana ama wanafuatilia ama wanamuunga mkono Harmonize wakimsifia Feza Kessy kwamba bado ni binti na hata kifuani bado panadai na stuff kama hizo, maneno mengi sana ya kumsifia. So unajua huku pia Kajala yeye mwenyewe akiposti baadhi ya vitu vinavyoashiria anacheka sana na kutag baadhi ya marafiki zake kwamba nilifikiri nimeshaona yote, kumbe bado. Kwa ni ishara kwamba anaona kama kuna kauli mbukeni kanaendelea. Na akaposti nyingine pia ya Tom and Jerry, video ambayo inaonyesha Jerry akimpiga Tom na Tom anakausha tu wala haonyeshi issue yoyote, maana anamchokoza anakimbia. Tunafahamu kijeri ni kile kipanya, alafu Tom ni paka. Anamchokoza, anakimbia, jamaa mfuati wala nini, huku akiandika ama akiwa ikiambatanisha na maneno yaliyoandikwa, itafikia muda sitohisi maumivu tena, I will not feel the pain anymore. Kwa unaweza hata mtu akafanya namna yoyote ile, haiwezi kuniumiza kwa kitu chochote kile. So kumekuwa na mjibizano wa namna hiyo mpaka sasa, kila mmoja akiendelea kuvutia upande wake. Wale wanaomsupport Kajala wameendelea kumtia moyo na kumdhihirishia ama kumhakikishia kwamba hakuna baya lolote litakalompata, kwa sababu ni drama na Harmonize ni mtu wa drama na mambo kama hayo. Lakini upande wa Konde Gang FC wao wanashukuru na kufurahia hiki ambacho Harmonize anakifanya, kwa sababu wanaamini ndipo anapoenda kupata pumziko la moyo wake kwa mujibu wa maelezo yao wao na imani yao wao. Lakini pia wanaamini kwamba Harmonize ni sehemu sahihi zaidi ambayo ameichagua kwa sasa, huku wadau wengine wakisema kwa mfano Moto the Future, nimeona comments yake kwenye page ya Harmonize kwamba muhimu ni kufika, tunafikaje ama njia gani tunaitumia kufika, hiyo haijalishi, huku ikiwa na tafsiri kwamba tayari ni lazima tutengeneze attention. Kikubwa ni kutengeneza attention ya kuhakikisha kazi yetu inaenda. Ni namna gani tutatengeneza hiyo attention ya kuwavuta watu wafuatilie content zetu, haijalishi, ila kikubwa tu ni kwamba ni lazima tufike tunapotakiwa kwenda. So wengi wanaichukulia kama ni showbiz, wengine wanachukulia ni kwamba ni mapenzi halisi. Ngoja tuendelee kuwafuatilia, we are digging in. Then soon tutafahamu kwamba je, ni kweli Fedha Case yupo katika video ya Harmonize ama ni mpenzi wake mpya kabisa. Siku chache zilizopita Fedha Case alipost akiwa kwenye ndinga moja matata kabisa, na aliandika kwamba sometimes unatakiwa uende nje ama utoke out ili ujifunze ama ujipe moja kati ya funzo kubwa kwamba ni kwa nini unatakiwa kuendelea kukaa ndani. Anasema acha niendelee kujificha ndani na stuff kama hizo. Reisi akaja aka comment pale chini kwamba ni kweli kwa sababu ukitoka nje ni kuendelea kukaanga maini kwa maana ya kunywa vinywaji vikali, lakini pia na kujitengenezea stress tu, huku watu wengi bado watu ni wabaya. Lakini posti ya mwisho ambayo ameiposti ni ya kwake yeye mwenyewe ambayo anaonyesha akiwa gym na akasema back to the business. Mwasiti akaja akamwambia nakutafuta, huku Konde Gang FCs pale wakishuka kwa Mwasiti kwamba mawifi tayari mmeanza, msije mkaharibu mapema kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tunafahamu Harmonize ni mtu wa gym muda mwingi, na yeye Fedha Case vile vile ameonekana na picha akiwa gym, kwa watu wengi wakawa na connect dots kwamba moja kwa moja huenda tayari Harmonize ameshapata part na mwingine tena gym kutokana na kile ambacho amekiposti Fedha Case. Maneno ni mengi, issue ni nyingi zaidi. Wewe unahisi ni nini kinachoendelea? Je, Harmonize ni kweli yupo kwenye penzi jipya au tayari ni showbiz kwa ajili ya kupush ama kusukuma kazi zake mpya anazotarajia kuziachia? Acha comment yako kwenye ulimwengu Comment nasi tutaiheshimu na kujibu moja kwa moja. Habari njema ni kwamba sasa baada ya kufungua Instagram account ya Hatua TV, tunapatikana rasmi tena kwenye page yetu ya Facebook, so unaweza ukatulike kule, pia ukatufollow kwenye page ya Hatua TV kule Facebook. Rasmi tumekufungulia page ya Hatua TV. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukimkumbusha Instagram Hatua TV, Facebook page ni Hatua TV. So tunapatikana katika mitandao hiyo ya kijamii kwa sasa. Chao.